Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah haqqa hamdi. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad ashraf abdihi wa ala alihi wa sahbihi wa hizbihi wa alayna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, bado tuko katika silsila ya kuelezea alhuquq, huquqi ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametulazimisha sisi wanadamu kufanyiana kwa wanadamu tofauti tofauti. Na hii utaona ndiyo kitu tofauti dini ya Kiislamu na dini nyingine. Hapa utaona Uislamu namna gani una samaha, kaifa tujadu samahatun fil Islam. Kwa kuwa Uislamu umeangalia kila mtu independent akapewa haki zake, kadhalika ikaangalia kwa community wakapewa haki zake, kadhalika watu wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa haki zao. Ndio hata ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia katika Qur'ani kwamba man katala nafsan bighairi nafsin fakaannama qatala an-nasa jamia. Kutunga huquq. Huquq haiangaliwi tu kwamba huyu waelewana naye, huyu huelewani naye, huyu wampenda, huyu humpendi. Hata kwa ule usompenda wewe kuna haki zake katika kule kutompenda. Hukuambiwa tu basi ikiwa humpendi fanya lile uwezalo wewe na nafsi yako, fuata yale matakwa ya nafsi yako. La, bali umewekewa mipangilio, umewekewa nidhamu. Ukiangalia katika tarehe, wakati Salahuddin al-Ayyubi alipoiftahi Baitul Maqdis na Mayahudi akawa amewashika mikononi mwake, na ikawa ni kipindi cha baridi usiku, katika kutembea akawaona wale mateka wote hakuna mwenye brangeti. Akauliza, kwa nini hawa hawakupatikana na mabrangeti? Akamwambia, la, tumewapata nayo, lakini hawa mateka waate tuwaadhibu. Akamwambia, la, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwaambia muwaue watu kwa baridi, imma mannan ba'du wa imma fida, imma wajikomboe, imma muwaue kwa upanga, lakini hamkuruhusiwa kuwaua kwa baridi. Angalia samahatul Islam namna gani. Hufai kwamba umemshika umwadhibu kwa adhabu ambayo kwamba haikupangiliwa katika sharia. Ni mbaya, amepigana vita na wewe, lakini la, kuna nidhamu zimewekwa za kutunga huquq, na kuwa dini ya Uislamu ni dini ambayo kwamba ina samaha. Unaona dini yetu imetuwekea mpaka namna gani na taayash ma ghairi almuslimina, tuishi na wasokuwa Waislamu, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatangaza katika Qur'ani, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini ila akhir alaya, kwamba Mungu hatukatazi kuishi na wao. Tena Mwenyezi Mungu akaweka sifa kubwa sana, antabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Tabarruhum yani na'mal albirra fihim. Hawa si Waislamu, lakini wewe watakiwa utende na wao zema, usiwadhulumu, usiwanyanyase, nao si Waislamu. Watuksitu, umufanye uadilifu, na yeye si Muislamu. Vipi wazazi wako? Fakaifa biwalidaika.
Mada yetu ya leo ni kuzungumzia nafaqatul walidain, kuwalisha wazazi, ambao leo yasikitika watu huwapokonya wazazi. Wewe, mimi nataka nikuzungumzie kuwalisha, kumbe wewe na walonacho wawapokonya. Leo kuna vijana watamani mzee wake afe sasa hivi apate kumrithi. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitwambia haifai mwanamke kutamani au kuomba talaka ya mwenzake ili yeye apate kutekeleza ile riziki iwe yake yeye tu. Haramu, yuwapata madhambi, ni kosa kubwa kulifanya kama hilo. Alikataza la yabi ahadukum ala bai'i akhihi wala yakhtubu ala khitbati akhihi, kadhalika akalikataza na hili. Mwanamke ni haramu kumlazimisha mumewe muwate hoyo ili nibaki mimi tu, au atumie lugha chaguo ni lako, ima mimi ima yeye. Lakini ng'ombe wawili kwenye zizi moja hawatokaa. Mtume swalla sallam asema ni haramu kufanya jambo kama hili. Lengo ati aona yule sasa yuwala riziki yake yeye, kile anachopewa yeye alikuwa stahiki apewe yeye. Huyu ni mke, hafai kutamani mke mwenzake kuachwa kwa kukosa riziki. Je, wewe leo kweli utakuwa una imani sawa sawa uwe watamani wazazi wako waondoke, au wazazi wako waona kwamba wamekuwa ni mzigo kwako wewe? Nafaqatul walidain, chakula cha wazazi. Ittafaqa alfuqahau ala wujubi nafaqati alabawain almubashirain ala alwalad biittifaqi alfuqaha. Fuqaha alumma wameafikiana kwa umoja wao kwamba iwapo wazazi hawana chumo la kuwatosha, hawana uweza wa kupata chakula cha kuwatosha, na hana uweza wa kufanya kazi, na mtoto ana uweza, ni lazima kuwalisha, lazima. Na lao hatowalisha atapata madhambi yule mtoto. Lao wewe utakuwa umekula, mmoja katika wazazi wako amelala na njaa, basi ujue responsibility ya lile ni wewe. Wewe ndio masulia, wewe ndio utakayekwenda kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama wazazi wako si Waislamu, hata kama wazazi wako si Waislamu, ni lazima, maadamu wewe una uweza na wao ni maskini na mzazi hana uweza wa kufanya kazi kujitafutia riziki, ni lazima wewe uwasimamie katika kula na mavazi na malazi. Ambao leo yasikitika sana, kitu cha kwanza kijana akikua huangalia namna gani ataondoka katika majukumu ya mzazi wake. Bali kuna makabila wazazi huuawa kwamba waonekana kwamba hawa ndio chanzo kikubwa cha umaskini wangu. Kuna makabila huchinjwa wazazi. We mzee ukishakuwa mtu mzima ukafika miaka 70 kwenda mbele, kwamba huyu mzee ashakuwa mchawi. Yani ule uzee wachangia kuonekana ni mbaya. Itikadi kama hini, mila kama hii, sidhani kama kuna dini itakuwa yakubaliana. Ama dini ya Kiislamu imezungumza saraha, imezungumza wazi mpaka ikatwambia bauda man adraka abawaihi ahaduhuma au kilahuma falam yudkhilahu aljanna, yuko mbali na rehma Mwenyezi Mungu atakayekuwa Mungu amemwafikia akaishi na wazazi wake ima wote wawili au mmoja, kisha mtoto kama huyo isiwe ndio sababu kubwa kuingia peponi kwa kupitia wazazi. Manake hakuna njia muhimu Na rahisi na nyepesi na panufu ya wewe kuingia peponi kama kupitia kwa wazazi wako. Hakuna, usisikie. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatangaza katika Qur'ani kusema, katika hadithi ya kwa kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema ridha Allah fi ridha alwalidain. Hizo radhi za Mwenyezi Mungu ambao kwamba Mwenyezi Mungu atuambia waridhwanu minallahi akbar. Hakuna kitu kikubwa wewe utakachokikipata bora zaidi kwa Mwenyezi Mungu kama kupata radhi zake. Hizo radhi zake fi ridha alwalidain. Mahala rahisi, mahala papesi, mahala pakundufu, mahala papanufu pakuweza kuzipata hizo radhi ni wazazi. Badi ni wazazi wawili. Wewe Mwenyezi Mungu akakuafikia ukapata neema ya kuwa wazazi wako wako hai na usiingie peponi, basi wewe uko mbali na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wanazuoni mafukahai walipotwambia kwamba ni wajibu mtoto kuwalisha wazee, waliitukua katika aya kama hini, waqala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Ikiwa wewe mtoto umeamrishwa kuwafanyia ihsani, kuna ihsani kama kumlisha mzazi? Kuna ihsani kama ya kumpa makazi? Kuna ihsani kama ya kumpa malazi? Kuna ihsani kama ya kumpa mavazi? Leo kuna watoto hawajui wavae kipi, hawajui wavae kipi kwa wingi wa mavazi walonayo, lakini kuna wazazi hawajui wabadilishe kipi kwa ukosefu walonacho. Farqu baina alfariqaini, huyu hajui avae kipi, manake hata kuwa confused kwamba nguo nyingi sana hata sijui nivae ipi. Mzazi hajui abadilishe kipi kwa ukosefu, kisha yeye asema huyu ni mzazi wangu. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, ikiwa wewe watakiwa kusuhubiana na wao kwa wema, kuna wema gani ikiwa wewe huangalii katika kuwalisha na kuwavisha na kuwapa maskani ambao kwamba ni laiki kwa wao? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Amru, anna rajulan ata an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqala, kuna bwana alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, huu ni mtoto yani, inna li malan wa walidan, minna mali nna na wazazi. Tusikizeni uzuri hapa, haswa kila mwenye mzazi, haswa kila mwenye mzazi. Mimi nina mali, nina na mzazi, nina baba, nina mama. Wa inna walidi yajtahu mali, babangu umekuwa huyapatiliza yale mali kwa kuyatumia kama ni yake, mara ufanya hili, mara akafanya hili, mara akatukua hili, mara akanunua hili, mara hubadilisha TV, mara akabadilisha friji, mara simu sio hii ni taka hii. Kwenye hadithi hakuna haya ya friji wala TV, lakini sasa tuseme ni wakati wa sasa. Kama zamani badilisha ngamia, wewe utabadilisha ngamia gani hapa Mombasa? Yani amekuwa huteka advantage kwa yale mali yangu, kwamba haya mali ya mwanangu. Huyu ataka ushauri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa nimfanye vipi huyu babangu? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, anta wa maluka liwalidak, wewe na mali yako ni haki ya babako.
Hata kwa babako yatumia mali yako, hata kukutumia wewe aweza. Kwa hiyo ujue wewe kama baba anakumiliki wewe, na unachokimiliki wewe baba yuwakimiliki. Na ndio ukaambiwa mtu peke yake akikupa hadia, mimi nikakupa kitu, bwana, hii ni zawadi yako, khalas, sina uweza, tukikosana niregeshea mwenyewe basi gari langu. Hakuna katika sharia, sikuregeshei. Kama sharia ni ya Kiislamu, huna tena nguvu, huna power yoyote ya kuweza kukiregesha, ila mzazi. Mzazi aweza akakupa kesho, baba, lakini si ile gari ulikuwa umenipa mimi, mbona umeiuza? Nimeirudisha mwenyewe. Ana haki, kitu amekupa, ana haki kisha akitukue. Ndiyo ya kufanya asikirudishe tena, na wewe mpe mke wako. Si umepewa na babako? Mwambie mke wangu tubadilishane, mimi nitakupa gari hili, wewe nipa gari hili. Khalas, kisha kuingia kwa mke wako, yeye hawezi kutawala cha mke wako. Hata mke wako akikurudishia, khalas, kimetoka mahala ambako kwa yeye hawezi. Lakini baba akakupa wewe, na wewe ukampa mwanao, wewe na mwanao atawapokonya. Angalia, angalia namna gani wazazi. Na simzungumzi baba kama baba, nazungumza baba kama mzazi, kwamba hukumu ni hiyo hiyo kwa nani? Kwa mama. Bali kwa mama ni bora zaidi. Haki yoyote ambayo kwamba ni bora kwa baba, kwa mama ni mara tatu. Mama yuwashindwa na baba sehemu moja tu. Mama yuwashindwa na baba sehemu moja tu katika Uislamu. Wakati inapofika Ramadhani, tukafika siku ya Idi, twatakiwa tutoe zaka. Wewe ya kulazimu utoe zaka, kujitolea mwenyewe. Una mke umtolee, una watoto uwatolee. Wazazi wako hawana uweza, wazazi wako hawana uweza, kilobakia ni cha mtu mmoja, utamtolea mama, utamtolea baba. Hapa utamtolea baba peke yake. Ndo mahala hutangulizwa baba kushinda peke yake. Ni katika kutoa, si katika kuwapa. Kumtolea. Mimi ilobakia zaka ya fitri ambayo kwamba naweza kuitoa, uweza wangu ni mtu mmoja, na nina baba na mama, nimtolee yupi? Hapa waambiwa mtolee baba, kwa sababu mama ni jukumu la nani? La baba. Kwa hiyo hapa peke yake ndio baba yuwamtangulia mama, lakini kubakia kokote mama ni haki zaidi kushinda baba. Hata wakikuita kwa pamoja, mwanzo muitike mama, pili muitike mama, tatu muitike mama, mara ya nne ndio muitike baba. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wewe na mali yako ni haki ya babako. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam atoe tangazo. Sisikize hili tangazo, inna auladakum, hakika ya watoto wenu, hakika ya vijana zenu, min atyabi kasbikum, ni katika tumo bora mulolituma ni kuwa na watoto. Hakuna chumo lilokuwa bora wewe ambalo kwamba umelituma kama kuwa na watoto. Lakini leo ni wangapi wafurahia kuwa na watoto? Sema afadhali kama mke wangu alizaa mayai tukachemsha tukala. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia hakuna tumo bora kama kuwa wewe umezaa watoto. Fakulu min kasbi auladikum. Aha, ya salam. Kuleni katika lile tumo watakalokulituma watoto wenu. Sasa wewe una biashara, kile kitakachozaliwa na biashara yako mtu akwambia hufai kula, kweli ingilika akilini? Sasa na katika biashara yako ni wale watoto wako, ile ndio natija ya wewe, ile miti ulopanda ikazaa matunda, ndio matunda hayo. Kwa hiyo mzazi amepewa authority, full authority ya kuweza kutumia na kula katika tumo la mtoto wake, kwa maana panufu kuweza kutasarraf katika mali ya mtoto maadamu yeye hana uwezo. Shurutu wujubi al-infaqi ala alwalidain, sharti ambazo kwamba za lazimu wewe kumlisha mzazi. Sharti ya kwanza, Ittafaqa alulama ala an yakuna al-aslu faqiran, wazazi wawe ni maskini, wazazi wawe ni maskini, hawana uweza, hawawezi kutuma. Fala yajibu, si lazima ala alfar'i nafaqatu aslihi in kana asluhu ghaniyan. Babako tajiri lakini bakhili. Saa ingine wazazi matajiri lakini mbakhili, ataka chako tu. Na hii ndio matatizo miskini. Kuna wazazi wengine miskini huikosesha raha, hawali uzuri nini, kwa kuogopa watu. We kula kama wewe alivyokupa na Mungu utawapa zao, usijinyime. Ukaona kuna wazazi hawana kheri hata moja, ukimuuliza we una kisima chochote umefukua fi sabilillah iwe thawabu ikuendee ukifa, kwambia haa. Ukimuuliza hal banaita masjidan, umewahi kujenga msikiti kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? La. Umefanya kheri yoyote ambayo kwamba baada yake watarajia zile thawabu za kuendelea? La. Inshallah watoto wangu watanifanyia. Ikiwa wewe mwenyewe taa hukuiweka mbele, watarajiaje mtu akuwashe nyuma yako? Una hakika gani kwamba watoto wako baada ya wewe kufa watakufanyia? Jifanyie mwenyewe, uko hai. Usiwatengezee watu maisha mazuri, we mwenyewe hukajisahau huko kujitengezea maisha mazuri. Ni wangapi leo wazazi wako kikoani pale wamezikwa, watoto yale mali walioyatia huyalia magoma, huyafanyia mambo yasiyostahiki, na alikuwa anaweza afukue kisima kila kwenye msikiti, afukue kisima kila kwenye mtaa, isaidie khairi zile thawabu zaendelea, ile sadaqatun jaria iwe itaendelea. Hakufanya kwa kuwaogopea watoto. Watoto leo hata katika baada ya adhani hawasemi rabbi ighfirli waliwalidayya. Amekuwa juta, usingojee ukajuta. Nuruhum yas'a baina aidihim, mwerevu ni ule atangulizao mwangaza kabla yeye. Sio utoke nje kisha umwambie mtu ni ashia taa. Washa taa ndo utoke tayari mwangaza huko. Wafika akhira tayari ushajiwekea akaunti. Sio wewe ufike akhira wangojea watoto wangu inshallah, inshallah kesho atakwenda kunifukulia kisima inshallah. Hey, yawa hukufanya mwenyewe, ulikuwa na nafasi. Wengi twaishi namna hiyo. Basi kuna wengine na kula kwao pia hawana nafasi, waogopa kula yeye mwenyewe, kuvaa yeye mwenyewe pia yuwaogopa kwa ajili ya watoto. Sasa ikiwa mzazi ni bakhili, haikulazimu eh? Manake wengine kuambia ni bakhili, yeye aogopa kutoa chake. Mwanangu tumemalizikiwa na mtele. Umemalizikiwa na mtele, huna pesa kununua mtele babangu eh? Ah, niletea, nataka mwanangu wewe niletee. Baba, wazazi kama hawa huwa mathakili. Yataka ujue namna kwenda nao, lakini kisharia si lazima umlishe ikiwa anao uweza wa kula yeye, haswa ikiwa wewe una jukumu la mke, sababu mke hutangulizwa jukumu kushinda wazazi, na yatakuja tu yaelezee insha Allah taala. Kwa kuwa wakati umekwenda na leo tunaona hapa kuna idhaa ya Masri, naona nimpe Sheikh Muhammad nafasi zaidi akaonekane kwao. Kuna idhaa hii kutoka Masri leo wametuletea hapa, haya ya Kiswahili huko hata hatoyafahamu, lakini inshallah leo tutampa nafasi zaidi. Kuna watu wametuomba dua, wana matatizo, wengine huogopa hasadi, sema kuna watu huwahusudu. Dawa ya hasadi tuliwekewa ni kusoma muawadhateni wakati wa kulala, kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas. Dua ya kutoka nyumbani soma, hakuna atakaye kukuhusudu, hata hakuna aweza kukudhuru. Lakini pia wametuomba tuwaombe Mungu baada ya swala ya Ijumaa. Kuna wagonjwa hospitalini, kuna wagonjwa ndani ya misikiti hini walokufa, Mwenyezi Mungu awarehemu, na kila ule mwenye haja yake.
اشكر الأزهر الشريف على إرسال العلماء إلى الحسين. اشكر الأزهر الشريف.
Asema hapa pia tusisahau kuwashukuru Al-Azhar Sharif, Azhar ambao wametuletea mashekhe hapa kwetu. Mmoja ni yeye ambaye kwamba twafaidika hapa, kwa wale wafahamuo Kiarabu twafaidika na wao. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awatakabalie amali kama hini, Mwenyezi Mungu awajaze kheri na wakithirishe wenye kufaidisha ulimwenguni, ili tusaidiane katika kufaidisha insha Allah Taala. Hapa nitakoma Insha Allah taala, ilikuwa leo nimalize hii mada, lakini wiki ijayo inshallah tukiwa hai na uzima tutaendelea naye mpaka ujue wewe hukumu ya kumsimamia mzazi wako ni nini katika chakula. Wallahu wa rasuluhu a'lam, wa billahi tawfiq.